Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Ladynaa kuwa amevujisha chats ambazo zinaonesha alivyokuwa ana chat na Zari Boss Lady na Zari alivyokuwa anamlilia Ladynaa aweze kumfanyia visa huko UK. Naona bwana, so Ladynaa akaamua kwamba kuliko kumfanyia tu visa Zari alafu aje atalii tu na mume wake alafu aondoke, ni bora wa plan white party ambayo watafanya na wataingiza pesa. Huyu Ladynaa pia apate kipesa kwa sababu amemfanyia visa na nini, so apate kipesa kwa uwepo wa Zari Boss Lady pale UK. Lakini ndo hivyo, makubaliano ndo alikuwa hivyo, lakini Zari Boss Lady akazingua. Unaona bwana. Sasa hizi chats hapa Zari ndo Ladynaa alianza kumtumia Zari kwa kumwambia kwamba vipi kuhusiana na hali za watoto wako. Zari akamjibu kwa kumwambia kwamba please get your number back, I was old. Please bwana, jaribu kurudisha namba yako kwa sababu nilikuwa nimestuka, lakini sisi na watoto we are fine. Na nilikuwa nauliza kuhusiana na visa on UK. Huyu lady na akaja akacheka kweli kweli akamwambia kwamba we are fine too and I'm doing your visas this coming week, kwamba sisi pia tuko vizuri huku, tuko wazima na swala lako la visa nalishughulikia hii week. Anasema kama ni namba tayari nishairudisha. I'm in UK now. Sorry to get you world. Unaona bwana. Zari akaja akamwambia kwamba please do so. We can come after Eid. Huyu lady na akamwambia kwamba kikweli niko nalihangaikia swala lako, so we can plan a big white party in UK. Unaona bwana. So hizi ndo zilikuwa chati za Zari pamoja na Ladynaa unaweza kuona hapo Zari alivyokuwa anamsisitiza kwamba fanya kadri uwezavyo bwana ili tuje baada ya Eid huko UK. Huyu akaja akasema kwamba sisi tunasimama na Zari the Boss Lady tu, hakuna kufanya show ya bure. Alafu zile Brabus Range Rover, nyumba Brooklyn City College na Crawford School. Bado anasema eti Zari the Boss Lady ni fake. Bwana, imetosha bwana kusema Zari ana old money, kubali tu yaishe kwamba Zari anakuzidi maisha. Huyu akaja akasema unabishana na mtu ambaye alishaishi na Bitu Kinao nyumba moja. Anasema si wewe unaishia tu kumuonea kwenye mitandao ya kijamii, ana kila kitu. Huyu akaja akasema kumbuka kwenye maugomvi shogangu mashoga wanageukaga. Huyu huyu alikuwa anamsupport, anasema Zari ni si level za kina Hamisa, si level za kina Wema. Kipindi wakiwa mashoga, sasa wamegombana, anaanza kumchafua. Hata kama ana fake maisha, kufeki pia ni gharama. Kwa sababu kwamba zote ni mali za marehemu Ivan. Zari amshukuru Mungu kumchukua Ivan mapema akapata hizo pesa. Kwa sababu kwamba kingine kama hana hela amewezaje kubadili vyote mwilini mwake mpaka abakize K peke yake? Bila hela unaweza kufanya hivyo? Yakaja akasema kwamba mimi hii vita naipenda na ninafurahia sana, na anasema kwamba aliwatukana sana Wema pamoja na Hamisa, kisa huyu feki makalio wake. Sasa hivi ninachofurahia waendelee kuvurugana tu ili Insta ichangamke bwana, ila nitakuwa upande wa Ladynaa milele. Wa Tanzania sisi ni ndugu bwana. Kwa sababu kwamba shida yake ni sio professional, ana mix business with friendship. Hata azaliwe na Zari Boss Lady tumbo moja, hiyo bado ni makosa. Zari has a family to feed, so hakuna vya bure. Anasema kwamba huyu hakuwa a true friend, alikuwa ana fake ili aendelee kukua associated na Zari. Haya ime backfire. Sasa ameonyesha true color zake, matusi ya nini sasa? Mwingine pia akaja akasema kwamba hii vita ya Zari alishinda kwamba hii vita Zari alishinda jana mapema sana. Anasema kwamba wewe Ladynaa move on tu, adui mwingine ajitokeze. Kwa sasa kwamba ndiyo maisha yalivyo, kila kitu huja kwa sababu. Hata angetafuta yeye bado ni sababu, kwamba hata angemtafuta yeye bado ni sababu. Huyu akaja akasema kwamba anaishi na Zari the Boss Lady nyumba moja. Kwamba Ladynaa anaishi na Zari nyumba moja, umechanganyikiwa wewe. Huyu akaja akasema hata kama ni pesa ya Ivan marehemu inahitaji akili sana ili ziwe hadi leo. Na Zari ameweza hayo yote.
Akipata return on all the investment after years of Ivan kufariki. Okay, sasa anasemaje huyu? Anasema hata kama ni pesa ya Ivan marehemu inahitaji akili sana ili ziwe hadi leo. Na Zari ameweza hayo yote, akapata return on all the investment after years of Ivan kufariki, na ndio maana hawezi tumia tu pesa hivyo hivyo kwa sababu anaangalia future watoto wake. Kwa sababu kwamba kama alijua feki alimuita wa nini? Anasema kwamba wenye hela hajawaona huyo Ladynaa. Anaishi na Zari nyumba moja toka lini? Hawezi kuishi naye. Kwa sababu kwamba correct kabisa, hawa maadui wametuchoka na kwamba wametuchoka na ufeki wa Zari Boss Lady, yani tusi moja kila mtu feki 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 feki. Anasema kwamba hiyo ndo neno pekee ambalo liko kwenye dictionary nini? Waje na lingine basi, maana tumewachoka hii word fake. Akaja akasema mali wametafuta wote. Anasema wewe mali za mme wako sio za kwako. Anasema kwamba hujamkuta na kitu. Wangapi wameachiwa mali na leo hawana kila kitu. Kwa ufupi Zari ana akili sana ya maisha. Kwa sababu kwamba pumzika kidogo, itakuwa Insta umeingia juzi wewe. Na wamejuana na Zari Boss Lady hata kabla hajaja kutoka na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tulieni. Yakaja akasema pia kwamba utakuwa umechanganyikiwa na umemjua Zari na hivi karibuni. Hivyo tulia tu kama ume jamani. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mimi naona kama na wanaoneana gere tu na Zari Boss Lady. Ni Mama Nasibu Voice. Zari Mama Tifa ni hodari. I stand with Zari the Boss Lady. Yakaja akasema mbona sasa kama ni walitafuta wote, mbona naambiwa ni za kwake? Anasema kwamba bali walipewa watoto wenye wakaambiwa. Okay, anasema kwamba mbona sasa kama walizitafuta wote, mbona hakuambiwa kuwa ni za kwake? Bali walipewa watoto, yeye akaambiwa asimamie tu. Okay, hapo anaanza kubishana kuhusiana na mali. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.